Ilishatokea labda ikakuumiza kwenye moyo wako, labda kuona watu wanakuchukulia vile ambavyo labda haikupaswa wakuchukulie, hasa kwenye maisha yetu ya kawaida?
Sijawahi kuumia. Huwa nafurahi zaidi kwa sababu naona message sent. Yaani kifupi, ukiona watu wanafikia hatua ya kuamini kile unachokifanya kwa 100%, basi umepeleka ujumbe mzuri. Lengo ni kufanya watu wasiibiwe, wasitapeliwe, wasipate matatizo, wasipate hasara. Maanake upotevu wa mali, kama utapoteza simu, utapoteza saa, chochote, sio hela tu. Ukapoteza mzigo wako, umetoka Mtwara uko na korosho zako, umekuja hapa. Akina Dude wengi hapa Dar es Salaam wanavaa smart, wako very smart kama navyovaaga vile nikiwa kazini. So si kwamba tapeli eti ni mtu basi atakuwa nadhifu. Una wengine wako matapeli uchwara mtaani ovyo ovyo, lakini najaribu kupeleka ujumbe kwa kila njia. Yani kuna wakati navaa kiuni, kuna wakati navaa kiofisa, kuna wakati navaa kama mtu wa dini, mtumishi wa Mungu, hivyo ya.
Ilishatokea ukadondokea kwenye mikono ya polisi?
Mara chache polisi wa kwanza walikuwa wanasema hawapendi vile mimi ninavyowatoroka polisi, sikamatwi. Sio maana kwamba eti nilikamatwa, yani polisi walijaribu kunipa ushauri kwamba yani tunaomba uwe nakamatwa. Yani isije ikawa watu wakawa wanaamanika, wanaona polisi hawafanyi kazi, mbona huyu jamaa yuko hivi. Nikamwambia kwa sababu hii ni mchezo. Tukifanya Dude anakamatwa kila mara itaonekana kwamba matapeli rahisi kuwakamata. Tukifanya Dude akamatwi itakuwa wanawachukulia tahadhari watu kwamba matapeli ni watu hatari, ngumu kukamatwa. Kwa hiyo nilikuwa na mimi najaribu kuambia polisi, kwa maana kuwa mtu katapeliwa alafu mimi nimepotea, watu wawe na tahadhari zaidi kuliko kuamini kwamba nikiibiwa polisi atamkamata mtu. Unaweza usimkamate ukapoteza mali. Yeah.
Okay, naambiwa Dude alitaka kumtapeli Harmonize gari, mwisho wa siku akaambulia charger. Niambie ilikuwaje?
Kilikuwa kitu nitaka kumfanyia surprise bwana mdogo Harmonize. Kwa hiyo unajua mwanamuziki ukimwambia nipe kidogo nyimbo hapa, taimba nyimbo ambayo hujawahi kuisikia. Na msanii ukimwambia hebu nionyeshe kitu hapa, utafanya kama nilivyofanya kwa Harmonize. So si kitu tukiwa kimepangwa. Mimi niliingia vile, nishawasiliana na Harmonize, kaniambia niko home. Yeah, huwa tunawasiliana. Kwa hiyo nikaenda. Lakini ndo kama vile ulivyoona kwenye gate nilivyoingia mimi moja kwa moja nikaingia na drama. Baada bibi, mimi na kitu kama hichi bwana. Hebu nipe funguo nifanye test nione gari yako na yangu ipi iko vizuri. Yeah, kwa hiyo Harmonize akaniambia, bro, mbona hivyo tena? Yaani yeye mwenyewe kwanza akashtuka kwa sababu ilikuwa ni surprise, hatukupanga. Nikamwambia bwana nipe funguo, sinapiga tu. Akaona huyu jamaa ananiambia kweli apige miseli au ndo mambo yake basi. Kwa hiyo hivyo Harmonize akaamua kuangua kicheko, baba funguo sikupi hata kwa nini. So kitu fulani kizuri. Yeah.
Lakini pia nimeona nimepata nafasi ya kuona kwenye video ya Harmonize mpya nadhani umeshiriki yes, Mwaka Wangu, umepata kushiriki mule ndani. Niambie connection ilianzia wapi mpaka akasema Dude anafaa kuwa kwenye uhusika wa video yangu?
Mara nyingi walikuwa wanaandika script za shooting za hiyo video na mapendekezo yao. Aliposema siwataki marafiki fulani hivi, na maana mi ukiniangalia katika play zangu nyingi, yani ni mtu wa kupiga mizinga, si mtu ambaye naweza nikatoa kitu. Yaani ukiniona mi lazima kitu kiharibike. Sasa yeye akasema marafiki wa aina ile, kuna marafiki mtu umekaa tu unasikia kanga yule bwana atakuja atakusifia sana. Mwanangu wewe ana jana ume, alafu nampa nauli anaondoka. Kwa hiyo akasema marafiki ambao hawana faida kwake katika huo wimbo, akaona bora nicheze mimi kile kipande, kwamba kwa sababu watu wanajua kabisa hata katika play zangu mimi sina faida. Ile kazi walivyoona kwamba kipande hichi akisimama Dude kitapendeza, na nadhani kimependeza. Yeah, nadhani kimependeza.
Harmonize alimlipa Dude vizuri?
Yeah, akanilipa vizuri. Unajua tunashirikiana na hawa vijana. Tunafanya kazi na hawa vijana, kwa hiyo si malipo hayo, lakini kanilipa vizuri kwa maana kwamba brother wangu, mimi pia bwana mdogo wangu tunashirikiana. Kuna siku nitakuwa na shida. Sio kwamba yeye Harmonize tu eti ananihitaji mimi, kuna siku nitamhitaji yeye kwa chochote. Maana kumhitaji mtu si lazima yeye apie sehemu hiyo. Nikimwambia Harmonize mimi nahitaji gari zako nizitumie katika kazi yangu, atanipa. Kwa sababu mimi pia sio mtu wa kusema kwamba hata tulivyofanya kazi, brother ni nafikiria na kulipaje hapa. Nikamwambia usifikirie kwenye kulipa, fikiria kwenye ushirikiano, kwamba iko siku na mimi nitakuwa na shida. Kwa hiyo sana utanipa kwa sababu tuna Tunatumia vigari, nipe utanipa hela ya mafuta. Lakini alinipa vizuri sana, mimi mwenyewe sikutegemea. Yes.
Okay, hiyo nzuri. Okay, Bongo Dar es Salaam ilikuwa inaruka kwenye moja ya television ya Wasafi, lakini baadaye tukaona kama hairuki tena. Nini ambacho kilitokea hapa katikati?
Ni masuala ya maslahi. Kipindi wakati tunaanza ndo kipindi kimeanzia corona. Sasa na mimi ndo nilikuwa nimeingia mkataba pale na Wasafi. Kwa mkataba mfupi lakini kwa miezi 6. Na mimi nikutwa nimepiga vipindi pale, nimetumia karibuni milioni 12 hivi. Kwa hiyo tulivyokuwa tumepatana na Wasafi ni kwamba sponsor ataingia kampuni moja kubwa hivi walikuwa wameshaongea nayo. Basi mimi nikawa nimeachia vile vipindi vilikuwa 21. Wakati vipindi vinaendelea ndo yale masuala ya corona yameingia na mambo mengi yakawa yamesimama. Kwa hiyo na mimi vipindi vilikuwepo pale. Na mimi kuvisimamisha vipindi nikashindwa. Kwa hiyo nikaacha ile programu iendelee bila faida. Kwa hiyo kwa maana vile vipindi vilikuwa vinaruka pasipo mimi kuingiza hela. Kwa hiyo nikawa nimekula kama hasara milioni 12. Lakini baadaye tulirudi kuweka mchakato kwa sababu na mimi tayari nilikuwa nimeingia hasara kama milioni 12. Kwa hiyo tukajaribu kuweka mambo sawa lakini ikashindikana. Kazi zetu hizi zinataka pia unaofanya nao kazi wa furahi, kwa maana kwamba malipo kidogo yawe vizuri. Mimi nina team kubwa na crew team na watu wa location na watu wa kunisimamia kazi zangu na crew kwa maana ma cameraman, ma DOP na vitu kama hivyo. Mimi na kikosi cha watu 20 kwenye kazi yangu. Na hao watu wote wananitegemea mimi. Kwa hiyo maslahi ili watu waishi vizuri na wafanye kazi vizuri lazima walipe vizuri. So nikaona pesa nitakayokuwa napata kutokana na mkataba mpya haitotosheleza. Si kwamba haiwezi kufanyika kazi, lakini wakikuona bro wao ufanye kazi kwa sababu bro mwenyewe bwana yuko kwenye mawe. So nikaona tu bora nipa. Lakini kuna kampuni nyingine nimefikia makubaliano nao, Mungu akijalia hivi karibuni tutaanza kuonyesha kwa maslahi mazuri. Yeah.
Wewe je, kutapeliwa?
Shai kutapeliwa. Hata hivi karibuni juzi juzi kati nimetapeliwa.
Na wewe umetapeliwa.
Nimetapeliwa kabisa. Sio mara moja alafu. Unajua kutapeliwa si watu wengi wanajua wanavyoona kwenye michezo vile mimi nafanya vile watu wanajua huyu jamaa mjanja sana. Umeelewa? Lakini kiasili mimi nimetapeliwa juzi tu. Hii yani huwezi amini. Kuna watu walikuja wakaniambia wana kazi yao wanataka nikawasimamie, lakini wana mdhamini wao. Huyo mdhamini hataki kuwaamini wao mpaka wapate mtu ambaye atakayewaamini. Kwa sababu mimi nasimamia vijana na najaribu kuinua vipaji vya watu. Kaona sio shida. Kama yupo mimi nitaenda kuwasimamia kazi wafanye, wainuke kimaisha pia kukuza sanaa yao. Mimi nikasafiri mpaka Morogoro, sipendi kumtaja huyo mtu jina. Kaenda pale, bwana vipi wasanii wamenifuata na nini hivi hivi, bwana ana kazi yake. Akaniambia bwana mimi hao nilikuwa siwaamini. Siwajui ila ni vijana wapo Morogoro. Kwa sababu wewe utawasimamia, mimi nitatoa kiasi cha hela kidogo. Basi tukapiga piga hesabu pale, hela tulikuwa tunataka nyingi, tulikuwa tunahitaji zaidi ya milioni 10. Lakini jamaa akasema mimi naweza nikasaidia milioni 7. Kwanza tawapeni milioni 5, alafu tutakaa kama wiki tawapeni milioni 2, ila nataka hiyo hela irudi. Mimi nikamwambia poa na nini. Sasa kipindi nawasiliana nao vijana na nilikuwa nikikutana nao, mara nyingi nilikuwa nikikutana nao hotelini. Mimi nikisafiri naenda Morogoro, nafikia hotelini, wale wanakuja tunafanya mipango, nimeangalia hadithi yao, nimewashauri. Sikuwahi kufika kwa majumbani kwa wale vijana. Tatizo lilikuwa hapo. Ila nyumbani kwa tajiri nimewahi kufika. Sasa nikijua wasanii na wanatafuta kutoka. Bahati mbaya mimi sikuwa na mawasiliano moja kwa moja na tajiri ambaye ni mdhamini wa ile kazi. Wao vijana walikuwa wanaenda ofisini kwake, mzee vipi vipi umefikia wapi? Mzee siku hiyo ana hela, akamwambia bwana Dude yuko wapi? Dude yuko Dar es Salaam. Basi mzigo huu hapa, mpigeni simu Dude mwanze kazi. Wale jamaa walivyochukua ile hela hawakunipigia mimi simu. Mimi nimekaa tu. Bwana mmoja naye yuko Morogoro, nikamwambia mimi nilikuja Morogoro hapa, nilikuja kuonana na bwana fulani. Akaniambia yule rafiki yangu sana, akampigia simu. Niko na Dude hapa, kumbe alikuja Morogoro. Sasa mbona wewe Dude yuko Dar es Salaam tena? Vipi, hebu mpe simu. Akanipa jamaa simu. Dude vipi, mbona tena uko Dar? Nikamwambia sisi tunasubiri mzee utoe mzigo. Akasema hela mimi mbona nilitoa. Na wiki sasa hivi toka nitoe hela. Hela ulitoa. Sasa ilikuwa usiku, mimi nikakata simu nikafikiria, mbona hawajanishirikisha? Sikuwaza kama nimepigwa, ila nikasema labda wameona wafanye kazi kivyao, wamehofia mimi labda gharama za kunilipa na nini. Basi nilipokata ile simu, nilikuwa nawapigia simu yao ilikuwa inatumika. Kila nikipiga simu inatumika.
Baadaye simu ikapatikana. Halo, mambo vipi sasa, vipi inakuwaje? Mambo yanaendaje huko? Ah, poa kiongozi, poa, vipi hela mlishapata bado? Ah, poa basi hamna shida, mpigieni, msumbueni sumbueni yule jamaa. Mimi nikakata simu. Nilivyompigia tajiri, tajiri akasema nimetoka kuongea nao sasa hivi wale jamaa. Wananidanganya wewe upo pale. Kwa hiyo zile simu mbili zilivyoingia, wale jamaa wakashtuka. Mimi asubuhi nikapanda gari nikaenda Morogoro. Asubuhi ile ile. Baada ya kufika Morogoro mpaka kwa tajiri, kila tukiwapigia simu hatuwapati. Kila tukipiga simu hatuwapati. Mpaka leo wametokomea na milioni 5. Lakini hela ilitoka kwa sababu ya dhamana yangu. Tajiri akasema Dude, wale jamaa walikuwa matapeli. Ila walikutumia wewe ili kupata hela. Sasa tajiri angesema mimi siwajui wale na kujua wewe Dude, na maana mimi nilikuwa natakiwa kulipa ile milioni 5. Lakini bahati nzuri alikuwa ni mtu wa kuelewa. Akaniambia Dude, kaendelee na shughuli zako, wale wajinga tu. Ulipanga kuwasaidia lakini wao wakakuona kama mjinga. So nimetapeliwa.
Dude, ni swali gani ambalo ulikuwa unategemea labda wakati nakwambia nakuja bwana tufanye interview, ukasema hili swali dogo lazima aniulize, labda mimi nimelisahau sasa hivi, ni swali gani hili?
Sikuwa nafikiria sana. Mi zaidi watu wengi wao wanauliza maswali kwa sababu wanapata taarifa kwamba wanasemaga katika wasanii wa Bongo Movie wenye watoto wengi ni Dude. Sijawahi kukataa. Mi kwanza najivunia watoto. Yeah, mi najivunia watoto kwa sababu bado na nguvu. Watu wengi hawatoamini kama mimi nimebakiza siku 10. Nimebakiza mwezi wa pili huu mimi nasherehekea miaka 50 ya kuzaliwa. Toka nimezaliwa natimiza miaka 50. So kwa hiyo ni mtu wa kawaida. Kwa hiyo watoto nilipata nikiwa kijana, wakubwa wanajitegemea. Sijaiti mtu aseme kwamba au jamaa watoto wengi. Nilitegemea hata swali litakuwa kwamba nasikia una watoto wengi. Watoto wengi ninao. Yeah, watoto sijawahi kuwakataa. Na wako vizuri. Wanapata elimu muhimu tu malezi. Wanalala napolala mimi. Unaona hapa nilipo nalala watoto wangu ndipo wanapoishi. Wanaishi tu kwa najitahidi napambana waishi vizuri. Wasome. Yeah, na wenzao wameanza kuwasaidia. Na watoto watatu wanawasomesha wadogo zao. Wanachangishana wanasomesha. So nilitegemea swali kama hilo, lakini najivunia, yes, najivunia. Na bado sijazeeka. Bado nadai paka watu wanaweza kakataa, lakini true, natimiza miaka 50 bado siku 10 tu. Yeah.
Anyways, la kumalizia labda kwa huyu ambaye anakutazama sasa hivi, shabiki yako ambaye amekuwa akikusupport tangu kipindi kile mnaanza mpaka leo hii, lakini pia kusimama kwa vipindi, atarajie nini na lini?
Kazi nzuri zinakuja. Kwanza nimeona hata polisi wanahangaika sasa hivi, kuna mambo mengi ya uhalifu. Nataka nije tofauti kidogo. Utapeli utabaki pale pale, lakini pia nitakuwa natambulisha na aina fulani nyingine ya uhalifu. Kupenda kupanda magari ya lifti kwa watu usiowajua, kupenda njia za mkato kufanikiwa, kwa maana kuna watu wengi wanapenda kushiriki katika tukio, bwana wewe tukifanya hivi hivi hivi, kuvunja sheria za nchi, unajikuta umeingia kwenye uhalifu. Kushirikiana na watu usiowafahamu, kwa maana unaweza kujikuta wewe unapenda kulewa pombe, unaenda unakaa kwenye mabaa, kumbe wale wa jamani majambazi na wanatafutwa. Siku akikamatwa na wewe mko nao hapo, umekaa nao paka polisi waje wakuchomoe kwamba wewe husiki, ushapata matatizo sana. Yeah. Kwa hiyo kuna vitu vingi nataka nivionyeshe, kutoa tahadhari kwa watu namna kusho. Tanzania tunapenda kuaminiana sana, lakini dunia imebadilika, kwa maana kwamba unayemwamini anaweza akakuharibia we maisha. Tumeona watu wengi wameingia kwenye matatizo. Unampata rafiki, unamuona tu ana hela, ujue anaipata wapi, ila anakula bata, unajichomeka kwake, unakuwa chawa, kumbe jamaa anauza unga. Kumbe jamaa anafanya biashara madawa ya kulevya. Siku amemkamata, wanaangalia katika simu zake, watu walikuwa wanawasiliana nao sana, upo na wewe hujui ilikuwa issue gani. Yeah, unakuja tu unakamatwa kwamba bado tumeona picha zako kuna huyu bwana na wewe na. Kwa hiyo unaingia matatizoni kwa sababu tu labda ukutaka kujifikiri sana. Hatujaambiwa tusishirikiane, lakini tunashirikiana na watu gani? Ya, nataka kuitanua hii elimu ya watu ya ufahamu hasa kwa kutumia vipindi vya Bongo Dar es Salaam.
Okay, mimi nikushukuru kwa time yako, na mimi kuna vitu tumejifunza kutoka kwako. Kwa wale ambao hamjatapeliwa bwana, kutapeliwa sio kwamba wewe hujazaliwa mjini bwana.
Mimi kweli kwa sababu mimi pia labda kwa sababu sikuzaliwa mjini. Mimi mjini nimeuvamia tu. Lakini nawanyoosha.
Okay, asante sana Dude.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe.
Na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.